Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello everyone, karibuni tena Ruhys Kitchen. Mapishi yetu ya leo yatakuwa ni biriani ya samaki. Tumezoea kula biriani ya nyama ama biriani ya kuku. Leo nataka niwafunze jinsi ya kupika biriani tamu ya samaki. Kama bado huja subscribe katika channel yangu, hakikisha unagusa neno subscribe hapo chini na uguse kengele hiyo itakayojitokeza ili uwe wa mwanzo na usipitwe na kila video ambayo nitakuwa na post. Please naomba ushare, ulike video zangu na uandike comment hapo chini. Utaona hapo nimewekea na sambaro. Kama utapenda kujua jinsi ya kupika hii sambaro, tafadhali ingia kwenye description na uguse link hapo chini nimewekea ili ikupeleke moja kwa moja jinsi ya kujifunza kupika sambaro. Mahitaji yetu kwenye pishi letu la leo, tutahitaji kitunguu thomu cha kusaga kijiko kimoja kikubwa, tomato paste nimetumia vijiko viwili vikubwa, majani ya kotmiri nimetumia kiasi, tungule ambazo hizi nimezipara kwa kutumia kile kipario cha kuparia chipsi na nimetumia tungule tatu. Hiki hapa ni kitunguu maji kikubwa kimoja, nacho pia nimekipara, sijakikata. Kwa hiyo na wewe kipara kitunguu chako. Hawa hapa ni samaki ambao nimewakanga. Hawa samaki niliwa kwa kitunguu thomu na tangawizi kijiko kimoja kikubwa. Fish masala nimeweka kijiko kimoja kidogo. Pilipili nimeweka kijiko kimoja kidogo, na hizo ni chilli flakes pia nimeweka kijiko kimoja kidogo na ndimu moja. Alafu nikawakanga mpaka wakawiva na wakawa na rangi ya golden brown, nikawatoa. Pia nimetumia na ndimu moja ya size. Nimeweka na chumvi kijiko kimoja kidogo na garam masala nimetumia kijiko kimoja kidogo. Hivi hapa ni vitunguu maji ambavyo nimevikanga, nimevikata slice ndogo ndogo na kuvikanga kwenye mafuta ya moto mpaka vikawa na rangi nzuri ya golden brown. Usivikange vitunguu vyako mpaka vikawa vyeusi. Biriani yako italeta taste ya uchungu. Kwa hiyo vikange vitunguu vyako mpaka viwe na rangi ya golden brown na uvitoe. Hapa tuna mbatata ambazo nimetumia mbatata tatu, nilizimenya na kuzikata na pia nilizikanga mpaka zikawa na rangi kama hiyo hapo mnaiona. Kwenye sufuria langu nimeweka mafuta kama vijiko viwili vitatu, nikaweka kitunguu maji na kukipika mpaka kikawiva kiasi. Nikaendelea kuweka kitunguu thomu, nacho pia nilikipika mpaka kikawiva. Nimepika mchanganyiko wangu na kuongeza tungule. Nazo nilizichanganya kwa pamoja na mchanganyiko wangu wa vitunguu na nikazifunika na kuziacha ziwive polepole. Niliongeza tomato paste baada ya kufunua mchanganyiko wangu, nikakoroga vizuri ili kuchanganya mchanganyiko wangu uweze kuiva na kuwa kitu kimoja. Weka chumvi na maji kidogo ili tungule zako ziwive vizuri na mchanganyiko wako pia usiwe na uzito sana. Hapa utaweka maji kidogo kidogo, usiweke maji kwa wingi. Kwa hiyo maji yetu tutakuwa tunaweka kidogo kidogo. Na nimependelea kutumia sufuria kubwa kwa sababu nimetumia samaki ambao wanaweza kuvurugika. Kwa hiyo na wewe pia nakushauri utumie sufuria kubwa ukipika hii biriani ya samaki. Nimeendelea kuweka mbatata zangu ama viazi na kuzipika mpaka pale ambapo nimehisi viazi vyangu vimeiva tayari. Nimeweka garam masala kidogo na majani ya kotmiri nusu. Sikuweka majani yote, mengine nitatumia Mwisho na mingine nitatumia kwa ajili ya kuja kuipamba biriani yangu. Kwa hiyo na wewe kama utahitaji kupamba biriani yako usitumie majani yote. Nimeupika mchanganyiko wangu kwa sekunde kidogo na nikaongeza maji kidogo. Nimeendelea kuweka vitunguu vile ambavyo nimevikanga, nikavichanganya vizuri, na pia niliongeza maji kidogo kwa sababu niliona mchanganyiko wangu ni mzito sana. Kwa hiyo na wewe kama ukiwa unapika hii biriani ya samaki na ukitaka mchanganyiko wako usiwe mzito sana, utakuwa unaongeza maji kidogo kidogo. Nimewapanga samaki wangu vizuri ili wasije wakavurugika na nikawafunika kwa masalo yangu ya biriani. Nimeweka ndimu moja na nikachanganya vizuri, na hapa nikaweka majani yetu ya kotmiri yale yalobakia. Nitapendelea kufukiza hii masalo yangu, kwa hiyo nimeweka kibakuli cha foil hapo ambacho nimetengeneza kwa kutumia foil, nikaweka kali moto na drops kidogo za mafuta ili kuifanya biriani yangu iwe na harufu ya moshi. Wewe kama hutopendelea hii process, basi unaweza ukaiskip. Tuje kwenye matayarisho ya wali wetu wa biriani yetu ya samaki. Nimeroweka vikombe 3 vya mchele wa basmati kwa muda wa dakika 30. Chumvi nimeweka kijiko kimoja kikubwa. Hii hapa ni rangi ya orange ama rangi ya biriani kidogo tu. Haya hapa ni maji ya zafrani. Nimechukua zafrani na nikaziweka kwenye maji ili kupata rangi nzuri na harufu nzuri pia kwenye biriani yetu. Hizi ni zabibu kavu, zile nyeupe ama manjano, nimeweka kiasi tu. Na nimetumia spices star moja na hiliki chembe 3 na karafuu chembe 2. Mimi nimetumia hizi spices kidogo kwa sababu nimepika biriani kidogo tu. Kama wewe utapika biriani nyingi, unaweza ukaongeza hizi spices. Teleka maji yako kwenye sufuria na uweke chumvi na spices zako na uyawache mpaka yachemke. Maji yako yashakuchemka, utazitoa zile spices. Hapa tayari maji yetu tayari yashakuwa na harufu ya spices. Ukipendelea unaweza ukazibakisha hizi spices. Mimi nilipendelea kuzitoa. Nimeweka mchele wangu na nitauacha uchemke na uive vizuri. Nikipika wali wangu wa biriani huwa napendelea kuchuja yale maji yaliyokuwa extra, kwa sababu hii inafanya biriani yako iwe na wali mzuri wenye wa kunyambuka. Kwa hiyo hapo nimeweka nusu ya wali wangu na nikaweka zabibu kavu, nikamalizia kufunika wali wangu juu ya zabibu na nikaweka rangi yangu pamoja na maji ya zafrani, na nitaufunika na kuweka kwenye moto mdogo mdogo kwa dakika 2-3 mpaka wali wangu ukauke. Wali wetu upo tayari na mashallah mnauona umetoka vizuri. Nitauchanganya vizuri na kuserve kwenye sahani yako. Kama umependa hii recipe yangu, tafadhali share link yangu na wengine, na kama bado hujasubscribe kwenye channel yangu, naomba usubscribe kwa kugusa neno subscribe hapo chini, na pia ugonge hiyo kengele itakayojitokeza ili uwe wa mwanzo na usipi na kila recipe ambayo nitakuwa nawaekea. Pia naomba ufollow page yangu ya Instagram ambayo ni Cook with Ruhina kwa kupata tips mbalimbali za mapishi. Asanteni sana kwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa recipe yetu ya leo, Na ninaomba mujaribu na muniandikie kwenye comment mumeiona vipi biriani yetu ya samaki.